Yanga kuvaana na Kaizer Chiefs wiki ya Mwananchi. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa ambalo limetufikia hivi punde, ama breaking news ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na taarifa ya uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans umeweka wazi ya kwamba umetuma taarifa ama maombi ya kuwahitaji Kaizer Chiefs kwa ajili ya mchezo wao wa siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi ambayo inatarajiwa kuchezwa mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu wa 2023. Nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans wanaelekea katika hatua ile ya wiki ya Mwananchi ama tamasha la wiki ya Mwananchi, tamasha ambalo limekuwa likifanyika kila mwaka katika kuhakikisha wanafanya utambulisho wa wachezaji wao wapya kuelekea msimu mpya wa 23-24. Kwa kawaida tamasha hilo la wiki ya Mwananchi huwa linafanyika kwa ajili ya kufanya utambulisho wa benchi la ufundi pamoja na timu mpya ambayo inakuwa inakwenda kushiriki katika msimu husika, ambao tamasha la mwaka huu litakuwa ni kuelekea msimu wa 22-23, ambapo miongoni mwa matukio makubwa ambayo yanasubiriwa kuhusiana na tukio hilo la wiki ya Mwananchi ni utambulisho wa mashine mpya ambazo zimejiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans katika dirisha hili kubwa la usajili. Lakini pia ikumbukwe Young Africans kwa sasa wana kikosi kipya kwa maana ya benchi la ufundi jipya likiongozwa na kocha mkuu mpya Argentina Miguel Gamondi. Lakini pia wanatarajiwa pia kumtambulisha pia kocha msaidizi mpya ambaye kwenye mitandao alitambulishwa usiku wa kuamkia leo, ambaye ni raia wa nchini Senegali, lakini rasmi sasa atatambulishwa mbele ya wananchi katika tamasha hilo la wiki ya Mwananchi. Wiki ya Mwananchi kwa kawaida imekuwa ikifanyika mwishoni kabisa wa mwezi Julai, lakini pia mara kadhaa huwa imetokea likifanyika mwanzoni labda mwa mwezi Agosti kama ratiba ya ligi itakuwa iko mbali kidogo. Na kwa mwaka huu inatarajiwa tarehe za mwishoni mwa mwezi Julai tamasha hilo kufanyika rasmi. Sasa Kaizer Chiefs ndio timu ambayo wanatarajiwa kuja hapa nchini kwa ajili ya kuvaana na Yanga katika tamasha hilo la kilele cha siku ya Mwananchi. Kumbukwe Kaizer Chiefs na Young Africans wamekuwa na mahusiano mazuri ya kibiashara, ambapo kumewahi kutokea nyakati rais wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said alipata nafasi ya kuzuru kule nchini Afrika ya Kusini na kufikia katika makao makuu ya klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, ambapo wamekuwa na mengi ambayo wameyazungumza kwa pamoja kama taasisi zenye ushirikiano, na pia ikumbukwe miongoni mwa matukio ambayo yaliwahi kuvuta hisia kubwa za watu ama wananchi ni pale Engineer Hersi Said alipowahi kuvaa jezi ya Kaizer Chiefs katika moja ya michezo ya Young Africans, hasa baada ya Simba kupokea kipigo kitakatifu cha mabao 4-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza ugenini, mchezo wa robo fainali ya kombe amini ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs katika mchezo wa kilele cha wiki ya Mwananchi ndio habari kubwa hapa nchini kwa sasa. Tusubiri kuona kuhusiana na schedule rasmi ama taarifa rasmi kuhusiana na mchezo huo Ambao bila shaka utasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa mbalimbali wa klabu ya soka ya Young Africans. Ikumbukwe Young Africans msimu uliopita walifanikiwa kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hii inawafanya kuwa miongoni mwa timu zenye heshima kubwa Afrika kwa sasa. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.